Pale vita ikaanza sasa. Sasa ni huyu na huyu na huyu na huyu, mko watu kama tano, mnapiga mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Unaona ile vita ikawa sasa imezidi, juu anagoga huyu, anagoga hapa, huyu anagoga hapa, huyu anagoga hapa. Sasa wale watu walikuwa kwa ile baa, wengi wao walitoroka. Unaona? Sasa tukaachwa sisi huko tukifurugana.
Kivurugani.
Lakini mimi ni huyu jamaa najaribu kumtetea juu sinakwambia ni rafiki yangu na ni jirani. Kwa hivyo najua hata tukiachana na hawa, mimi nimkute baadaye, mimi atanipea zangu.
Atakupea zako.
Kwa hivyo mimi najaribu kuongelesha hawa wengine, hata kama ni vita, hiyo vita imetosha, achaneni na jamaa, tutakuja baadaye, hata kama ni kesho turudie hiyo hesabu.
Mahesabu.
Ikawa kuna jamaa wa sasa kwetu ng'ambo ile pia alikuwa kwa hii group yetu. Sasa hapa furugano furugano, jamaa alienda akachukua chupa ya pombe akagongeza kwa ukuta hapa, simefujika sasa hapa.
Yeah.
Sasa jamaa akakuja na chupa amedunga ule jamaa
Alimdunga wapi?
hapa kwa kifua, na jamaa akarukia mlango wa nyuma na akatoroka.
Akatoroka.
Sasa mimi na jamaa mwingine kuona jamaa kweli damu imeanza kumwagika, jamaa tukamshikilia tukamweka hapo nje na tukamlaza wapi? Tukamlaza pale. Sasa tunaanza kumsomea. Sasa alikuwa anaitwa Sege yule jamaa. Sasa huyu mwenye kudungwa sasa. Sasa Sege, hii mambo gani? Nijaribu kukuambia hii pesa gawana, kila mtu apewe pesa. Sasa ona ile mambo ulileta hapa. Kuongea ongea hapo tukaona kweli huyu jamaa hapa damu imetoka sana.
Atazima.
Kutoka hapo kwenda kwetu sio bali, ni karibu, si bali sana. Kuna babangu mdogo alikuwa na kagari. Alikuwa anafanya kazi huko kwa City Council, akaenda retirement. Sasa akanunua kagari kamzee ya kukuja, wanasemaga ni mguu ya mzee.
Yeah, okay.
Akitaka kufika mahali ako na kagari yake. Sasa jamaa wangu kuona venye jamaa amemwaga damu hapa sana, mi nikaamua acha nikimbia kwa baba mdogo nimuombe atoke tupeleke huyu jamaa hospitali.
Basi.
Si mimi nikatimua mbio mpaka kwake nikamkuta. Baba, fulani fulani hapa kumefanyika hivi na hivi. Jamaa fulani hapa anaitwa Sege, anamjua juu ni jirani tu hapo karibu. Jamaa ule Sege anauzaga hapa pale. Imeenda hivi na hivi na wamepigana na amedungwa na chupa na anamwaga Sasa tuende tumpeleke hospitali, hiyo mambo ingine tutakuja kuongea baadaye.
Damu. Baadaye.
Ule mzee wangu alikuwa ni mzee kidogo. Sasa kitambo ajitayarishe, naona ilikuwa ni kitu muda wa saa 1:30 saa 2 jioni sasa. Juu alikuwa amevaa slippers, yani alikuwa amemaliza mambo ya kutoka nje.
Ya kutokea.
Juu naye hakuwa anaenda usiku sana. Saa 10 anakuaga kwake nyumbani. Sasa kitambo ajipange ajitayarishe pale, naona bado masaa inaendaenda kidogo.
Yeah.
Sasa kitambo arudi kwa nyumba afae nguo, achukue funguo, sijui nini nini. Ikawa hapo kwa barabara nikasikia kuna gari imepita mbio sana. Venye unaweza sikia hapo hiyo gari imepita na hakuna lami, najua ni corrugation.
Mbio. Yeah. Yeah.
Sasa kuna ile speed unaweza sikia hiyo gari imepita, usikie hapo kuna kitu fulani. Sasa kitambo mzee akuje sasa ageuze gari ndio atoke. Si nikaenda kwa gate kumfungulia gate. Kwenda kufungua gate nikasikia watu wakipita hapo. Hata huyo jamaa sijui kama atafika, amemwaga damu sana. Kitu kama hiyo. Sasa nikaelewa kweli jamaa amepelekwa hospitali.
Hosi.
Nikarudi kwa mzee. Nikamwambia hapana, hiyo gari ni ya mwalimu mwingine wana hapo karibu. Pick up. Ndio imempeleka hospitali.
Hospitali.
Amepelekwa hospitali na mwalimu alikuwa anaitwa Mwalimu Kang'ara. Gari ya Mwalimu Kang'ara imempeleka hospitali na imepita hapa bio sana.
Hospitali.
Kwa hivyo imeenda sawa sawa. Mzee akarudisha gari parking. Na mimi nikatoka nikafunga gate. Toka kufunga gate nikazunguka sasa nikaingia nyumbani. Kuingia nyumbani, kuingia kwa kacuben yangu wakati ule nizinia ile nyumba ya vijana ile kacuben.
Yeah. Yes.
Sasa kuingia kwa kacuben yangu. Kutoka sasa ndio nirudi kwa barabara nijue kumeenda namna gani. Nikakutana na mzee mwingine hapo jirani naye akiingia kwetu.
Kwenye.
Akaniuliza, mbona Mwangi, kwani mmefanya namna gani? Kwani mmepiga Chege? Sasa Chege amepigwa, amedungwa, amemwaga damu na inasemekana wewe ndio ulikuwa umeongoza hii mgogoro hii, wewe ndio uliongoza hii mgogoro.
Hii kitu. Hii vita.
Sasa nikamwambia sasa mimi nikaongoza namna gani? Na mimi hata najaribu kusaidia yeye, hata nilikuwa kwa mzee kutafuta gari tumpeleke hospitali. Na mwenye amefanya hivi mimi najua ni nani, na ametoroka na amerukia kwa fence na ameenda.
Ametoroka.
Kwao ni ng'ambo ile. Sasa amerukia sasa na watu wanasema ni wewe ati ndio imefanya utoro. Sasa ile nikienda kumtafutia gari juu nilienda mbio. Sasa ikawa naye hawa sasa wameona kama mimi ni kutoroka nimetoroka.
Umetoroka.